Msikilizaji wa Divine FM 93.3, ikiwa ni siku nyingine tena, nikukaribishe kwenye kipindi cha Kifungua Kinywa, kipengele cha Pata Ufahamu, ili uweze kujifunza kupata maarifa juu ya mambo ambayo yatakusaidia kupiga hatua na kusonga mbele. Na leo utakwenda kupata ufahamu juu ya somo linalosema nafsi na roho. Mtu wa Mungu, karibu.
Amina. Shalom, Maranatha. Twende tukamshukuru Mungu wetu. Mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi. Tazama mbingu zimejaa utukufu wako, anga la uweza wako na enzi yako na mamlaka yako vimetamalaki juu ya ulimwengu wote. Kwa maana wewe ndiye mfalme mkuu uliyeketi kwenye kiti chako cha enzi. Wewe uliyezungukwa na majeshi ya malaika walioko mbinguni na duniani, wakikusifu, wakikutukuza, wakikushangilia. Nami nikiungana na majeshi hayo ya watakatifu walioko duniani na mbinguni kuliinua jina lako nikisema, mtakatifu, mtakatifu, Bwana uliyeko, utakaye kuweko milele yote. Baba Mungu uliyeketi kwenye kiti cha enzi, ukichunga mataifa kwa fimbo ya mamlaka yako, asubuhi ya leo ninajiweka mikononi mwako na wakfu mbele za kiti chako cha rehema, na pia nikiweka anga la Tanzania chini ya mamlaka yako, na watu wote wanaoishi chini ya jua wapate kutiishwa kwa mamlaka ya uweza wako, na nguvu zako zikapate kutamalaki. Baba, tiisha mataifa yote ili waweze kujua ya kwamba wewe ndiye mtawala, Mungu mwenye nguvu, mfalme wa amani uliyejaa rehema na neema. Baba, kwa sababu ya wingi wa uaminifu wako, wema wako na fadhili zako, ninazidi kuliinua jina lako asubuhi ya leo. Baba, ninasema asante kwa kuturuzukia jua na kutupa nafasi nyingine ili tuweze kutangaza habari za ufalme wako, na mataifa yote yapate kujua ya kwamba wewe ndiye Mungu, na viumbe vyote vipate kutambua ya kwamba wewe ndiye Mungu. Watu wasiokucha wewe wakapomoke mbele za kiti chako cha enzi, na kila mwenye pumzi alisifu jina lako na kukutukuza wewe, katika jina la Yesu, amen. Asubuhi ya leo tunaenda kujifunza maana ya roho, nafsi na mwili pamoja na kazi za kila kimoja. Wakati nilipokuwa nafundisha nguvu ya ulimi na maneno, nguvu ya kinywa na maneno yanayotoka katika kinywa, nilisema ya kwamba vitu hivi haviwezi kufanya kazi kama roho, nafsi na mwili havijatumika. Kwa hivyo tutaonaje jinsi gani nguvu ya kusukuma vitu vinavyotoka katika kinywa au moyoni vinasababishwa na nini? Na tutaona mahusiano ya nafsi, mwili na roho, na tuweze kujua nafsi ikoje. Watu wengi wanazungumza habari ya roho, wanazungumza habari ya nafsi, wanazungumza habari ya mwili, lakini hawajui maana halisi ya vitu hivi na matumizi yake. Tukasome kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 23. Wathesalonike sura ya 5 wa kwanza sura ya 5 mstari wa 23.
Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 23. Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu mhifadhiwe muwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo.
Mungu wa amani mwenyewe atutakase kabisa sisi, nafsi zetu na roho zetu na miili yetu, tupate kuhifadhiwa tuwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo.
Unaona, mambo haya matatu yamejumuishwa pamoja, na andiko hili linapoyataja mambo haya matatu yanaweza yakamchanganya mtu kweli kweli, na anaweza asitofautishe kati ya roho na nafsi au nafsi na mwili. Kama hujakaa vizuri, nataka nikuambie, unaweza ukashindwa kujua roho ni nini, nafsi ni nini, hata mwili ni nini. Na hata ingawa tumeyasikia mara nyingi maneno haya na watu wengi wakiyataja, wanasema roho ya marehemu ikae pema peponi. Sasa tunataka tuangalie hiyo roho ya marehemu inayokaa pema peponi ikoje, na huyo anayesema anaiamuru iende ikakae pema peponi, au akimwamrisha Mungu juu ya huyo anayekwenda pema peponi. Lakini bado maneno haya yanaweza yakachanganya sana watu, na ijuzu hata wateule wanaweza wasijue. Ndio maana katika kipindi cha Pata Ufahamu, Mungu anapotupa neema na kibali kupitia Roho Mtakatifu huweza kufundisha kila jambo ambalo Mungu anapenda tuweze kuliweka bayana au kuyaweka wazi waweze kuelewa ili wasichanganyikiwe. Leo imempendeza Bwana tuweze kujifunza juu ya roho, nafsi na mwili ili tuweze kuyaelewa vizuri maneno haya na tukajifunze mahusiano yake na ile nguvu iliyoko katika kila kimoja. Ukweli ni kwamba maneno haya matatu yanatofautiana sana kwa kila kimoja, ingawa kama ikitumika moja tu katika Biblia itategemea andiko hilo limelenga nini. Mfano, mahali pengine kunaweza kukatumika nafsi, lakini ujumbe kamili ukawa ni katika mwili. Mfano wa kitabu cha Mathayo, huyu ni Yesu akielezea juu ya nafsi, lakini ikielezea juu ya mwili, sura ya 16 mstari wa 25.
Mathayo sura ya 16 mstari wa 25. Kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayeipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona.
Haleluya! Hapa Yesu anajibu maneno ya Petro. Ukianzia ule mstari wa 25, tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa, siku ya tatu kufufuka. Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, hasha Bwana, haya yawezi kukupata. Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, huyawazi huu kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Unaona? Haleluya. Wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata, na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake, anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayeipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Sasa tukiangalia maandiko haya yanazungumzia habari ya nafsi kuipoteza ili kuja kuipata au kuizuia ili ije ipotee. Inazungumzwa hapa ni juu ya roho. Yesu anapotamka juu ya nafsi yake, maana yake roho yake. Kwa hivyo mambo haya yanalenga nini? Tunaposoma Biblia ni lazima tuweze kumuomba Roho wa Mungu atufafanulie tuweze kujua kile ambacho Roho wa Mungu alikuwa amekusudia kwa ajili ya kukipeleka kwa walengwa. Biblia inajaribu kuelezea kwamba roho, nafsi na mwili Vinatofautiana sana. Tukienda kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 4 mstari wa 14, 12, Mungu anazungumzia juu ya neno lake linavyoweza kugawanya nafsi na roho na mwili, ambayo ni nyama na mafuta. Kwa hivyo vitu hivi vinatofautiana sana na matumizi yake yako tofauti.
Waraka kwa Waebrania sura ya 4 mstari wa 12, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo.
Haleluya. Kwa hiyo tunaona neno la Mungu uhai wake au nguvu ya uhai ulioko katika neno, tena lina nguvu na ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, tena la choma na kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena lije pesi kuyatambua makusudi au mawazo na makusudi ya moyo. Umeona? Kwa hivyo neno la Mungu linabainisha kwamba roho, nafsi na mwili ni vitu viwili tofauti, na matumizi yake na utendaji kazi wake uko tofauti, ingawa vinashirikiana ili mtu aweze kuwa nafsi hai na aweze kuitwa mtu. Andiko hili la Waebrania linaweza likatupa picha kwamba kuna tofauti kati ya roho, nafsi na mwili, kwa maana kama vile kusema kuzigawanya nafsi na roho na viungo, ina maana ya mambo haya matatu yanatofautiana. Maneno haya matatu yanatajwa kuwa yanazungumziwa na wanadamu au yanazungumzwa juu ya mwanadamu aliye hai, ambaye ni mwanadamu, mtu ambaye yuko hai, anatembea akiwa amebeba roho, nafsi na mwili. Kwa maana mwanadamu aliumbwa katika pande tatu: roho, nafsi na mwili. Na ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu huyu akawa nafsi hai. Nini maana ya nafsi hai? Maana yake ndani yake kuna roho, ndani yake kuna nafsi na ndani yake kuna mwili. Hivi vitu vyote vitatu Mungu alipoumba lile dongo ambalo ni mwanadamu, baadaye akapulizia pumzi ya uhai akawa nafsi hai. Nafsi hai maana yake ni kiumbe kinachotembea, kilichobeba roho na kinachoongozwa na mwili. Neno mavumbi ya ardhi imetafsiriwa kama nyumba au gamba ambalo Bwana aliliumba kisha akapulizia pumzi ya uhai. Hii pumzi ya uhai ndiyo uhai wenyewe na ndiyo roho yenyewe, ndiyo anaitwa mtu, nafsi iliyo hai. Kwa hiyo unapomuona mtu ndani yake ni ile pumzi ya uhai. Haijalishi mtu huyu ni kichaa, haijalishi mtu huyu ni mgonjwa, haijalishi mtu huyu ni mzee, lakini ile pumzi ya uhai ambayo ndiyo roho yenyewe ndio anaitwa mtu hai aliye na nafsi hai. Hii nafsi sasa tutaikuja kuiona huko mbele inatenda nini na kwa nini mtu anaitwa nafsi hai. Hivyo roho ya mwanadamu ni pumzi ya Mungu. Biblia inasema mtu akawa nafsi hai. Sasa tunaweza kujiuliza, mtu ni nani? Kwa mujibu wa andiko hili tunaona mtu halisi ni roho. Tunaposema mtu, maana yake ni nafsi hai ambayo ndani yake ni mtu roho asiyeonekana. Mimi ninayezungumza sionekani, lakini nasikika kupitia vyombo vya habari. Lakini ndani yangu yuko mtu ambaye ndiye halisi, ambaye ndiye roho asiyeonekana kwa macho.
Mwanadamu ni roho yenye kuishi ndani ya mwili na ndani ya nafsi. Kwa hivyo tunaona hivi viungo vya mwili pamoja na nafsi hai ndivyo vinavyoweza kuhifadhi roho ambayo haionekani. Inaweza kusikika akaitwa mtu fulani, lakini mtu sio mwili. Mtu ni roho, ndiyo asili yake ya uhai, umilele ulioko ndani ya huyo mtu. Na ndio maana roho ikitenganishwa na mwili, watu husema mtu huyo amefariki au amekufa au amefariki dunia. Huyo fulani ni nani? Mwili pasipo roho umekufa. Kwa hivyo tunaona nguvu ya kuendesha mwili na hiyo nafsi hai ni roho ambayo ni pumzi ya uhai au pumzi ya Mungu inayomfanya mtu apate kuwa hai. Kwa hivyo mtu akifa au akifariki, maana yake roho ya uhai imerudi ilikotoka au imeondoka na kwenda mahali pengine ilikotoka. Ukisoma kitabu cha Yakobo sura ya 2 mstari wa 26. Yakobo sura ya 2 mstari wa 26.
Yakobo sura ya 2 mstari wa 26, maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa.
Mwili pasipo roho unakuwa umekufa, vivyo hivyo imani bila matendo imekufa. Kwa hivyo nini maana halisi ya mtu? Mtu ni roho, na tutaweza kuainisha, kuonyesha roho ni nini na huyo mtu ambaye ni roho ametoka wapi. Ndio maana ukienda kwenye misiba, ikiwa marehemu alikuwa hajafikishwa, utawasikia watu wakisema mwili wa marehemu fulani umeishafika. Watu watakwambia bado uko hospitali. Na mwili wa marehemu unapofika, watu wanaanza sasa kujipanga kwa ajili ya kutoa labda heshima zao za mwisho. Mwili wa mtu, mwili wa marehemu. Unaona, mwili wa marehemu fulani. Kwa hiyo huyo fulani ndio tunataka tumjue, yuko wapi? Kwa nini umebaki mwili? Mwenye mwili yuko wapi? Haleluya. Hii ikiwa ina maana huyo mtu ambaye ndiyo mwenye mwili hayupo hapo, bali kilichobaki gamba. Ni sawa na kusema huyo mtu mwenyewe yuko wapi? Mwili wake umekwisha fika. Kwa hiyo watu wanaliona limwili, wanalipa heshima za mwili za mwisho, pengine wanamvalisha suti, wanatengeneza jeneza kubwa, na gharama kubwa zinatumika kwa ajili ya huo mwili uliobaki. Cha thamani kimekwisha ondolewa. Kwa hivyo hapo watu wanauliza, mwili wa marehemu, kwa nini uitwe mwili wa marehemu asiitwe mtu? Haleluya. Nafikiri tutaelewa baadaye. Twende tukatafsiri maana ya roho. Neno hili roho kwa lugha ya Kiebrania naitwa pneuma. Pneuma ikimaanisha pumzi, pumzi ya uhai. Pumzi ya namna hii ni pumzi iletayo uzima, sawasawa na vile alivyopulizia katika lile dongo au lile jumba ambayo inaitwa mavumbi ya ardhi, mtu akawa nafsi hai, kama vile Ezekieli alivyoweza kupulizia pumzi ya uhai katika ile mifupa mikavu ambayo Bwana alimwambia aiambie mifupa ipate kuishi. Tulisoma kitabu cha Ezekieli sura ya 3 mstari wa 9, tunaona ulimi unao nguvu au unazo nguvu au uweza wa kufufua vile vilivyokufa. Na ndivyo Ezekieli alivyoambiwa apulizie pumzi ya uhai katika ile mifupa ili waweze kuwa watu.
Kawaida roho huwa haionekani, mtu halisi huwa haonekani. Haionekani kwa sababu yeye ni mtu aliyetoka katika ulimwengu wa roho. Mwanadamu ni mtu aliyetoka katika ulimwengu wa roho ambako Mungu anaishi. Na kwa kuwa Mungu haonekani kwa macho, na ndio maana Mungu ni roho, na wale wamwabuduo halisi imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Mungu anaiona thamani yake iliyotoka kwake, lazima irejee kwake, na ndio maana mtu wa halisi waonekani. Tunaona viungo tu vinatembea, tunaona wanadamu, na ndio maana kuna mwanadamu na mtu. Roho kazi yake ni kutia uzima mwili. Kwa hiyo mwanadamu anaweza asijue kazi ya roho ni nini, kutia uzima mwili. Kwa nini inautia uzima mwili? Kwa sababu ndiko kuliko na nafsi hai ambayo imebebwa na nafsi. Kwa hiyo nafsi hai ni ile roho iliyotoka kwenye pumzi ya Mungu inayomfanya mtu awe hai. Tukienda kwenye kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 6 mstari wa 63. Injili ya Yohana sura ya 6 tuanzie mstari wa 60.
Yohana sura ya 6 mstari wa 60. Basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake waliposikia walisema, neno hili ni gumu, ni nani awezaye kulisikia? Naye Yesu akafahamu nafsini mwake ya kuwa wanafunzi wake wanalinung'unikia neno hilo. Akawaambia, je, neno hili linawakwaza? Itakuwaje basi muonapo mwana wa Adamu akipaa huko
Alikokuwa kwanza.
alikokuwako kwanza? Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu.
Roho ndio itiayo uzima. Endelea.
Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima.
Haleluya. Roho ndio itiayo mwili uzima. Maneno niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Kwa hiyo Yesu alikuwa anawaandaa ili waweze kujua yeye si wa dunia. Mwanadamu anaipenda dunia. Mwanadamu anapenda mambo ya dunia yote ayatawale. Ni kweli tunahitaji kumiliki, kutawala, kutiisha na kadhalika, lakini sisi sio wa ulimwengu huu kama alivyokuwa Yesu. Hivyo tunaona roho ni sehemu ya mtu, ina ufahamu wa Mungu, kwa sababu kinachotakiwa kumwabudu Mungu ni roho. Na ndio maana Yesu anasema maneno ninayowaambia ni roho tena ni uzima. Roho ndiyo imtiayo mtu, mwili haufai kitu. Kwa hiyo angalia huu mwili, tunaulisha, tunaunywesha, tunaupaka mafuta, tunautunza, tunaulinda, kwa sababu ni jumba la kutunza roho ambaye ni mtu halisi asiyeonekana. Roho ya mwamini inashughulika na kazi zifuatazo, na baadhi ya kazi hizi ambazo mwamini anatakiwa kuzifanya. Kwanza, huyu mwamini, sizungumzi na mtu ambaye hajaokoka hapa, nazungumza na mtu aliyeokoka aweze kujitambua yeye ni nani mtu. Kazi ya kwanza ya huyu mtu ambaye ni roho ni kazi ya ufunuo. Habari ya ufunuo hufanyika katika roho, maana hayo yote ni mambo ya rohoni. Ufunuo huhusisha roho ya mwamini. Nafsi wala mwili haviwezi kubeba ufunuo. Tunaweza tukamwangalia Yohana kwenye kitabu cha Ufunuo. Alipokuwa katika roho, alichukuliwa katika maono, akaona maono, akapewa ya kuandika, akayaandika. Ile kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 9. Au tunaweza tukasoma habari za Ezekieli ambaye alikuwa ni nabii aliyebeba aliyekaa rohoni mara nyingi zaidi na akapewa mafunuo. Kwa hiyo tunaona kazi ya roho iliyoko ndani ya mwili Imebebwa na nafsi. Kazi yake ni kumpa mtu mafunuo aweze kuona vitu katika ulimwengu wa roho, kwa sababu yeye ni mtu wa rohoni. Tusome kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 9.
Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 9. Mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso na ufalme na subira ya Yesu Kristo, nalikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu.
Alikuwa katika roho katika kisiwa cha Patmo. Kilichopelekwa pale sio mwili wake, bali ni roho yake, ili ipate kufunuliwa juu ya yale ambayo Mungu atayaeleza juu yake ili aweze kuyasema. Kwa hiyo tunaona kazi ya roho ya kwanza ni kupewa mafunuo, na haya mafunuo ya mbinguni. Kazi ya pili ni kazi ya mawasiliano na Mungu. Kwa hiyo mwanadamu hawezi kuwasiliana na Mungu katika mwili, anawasiliana na Mungu katika roho. Kazi ya mawasiliano ya Mungu huweza kuwa ni kwa njia ya maombi, anapoomba, anapotafakari. Na maombi ni mawasiliano ya rohoni ya muamini na Mungu wake. Na ndio maana kuomba hutakiwi kupiga panda au kupiga kelele ili watu wakusikie au watu wakuone. Mtu wa rohoni hufanya mambo yake katika roho na huweza kuwasiliana na Mungu bila kuhusisha viungo vingine au kuhusisha watu wengine. Unaweza kuwa kwa njia ya uimbaji ukawa unaimba rohoni, unatabiri rohoni, kwa kuwa Mungu wetu ni Mungu wa roho au Mungu roho. Nasi ni lazima tuwe rohoni tunapokuwa tunawasiliana na Mungu. Sasa utaniuliza, unakuwaje rohoni? Unavua utu wako, ubinadamu wako, mawazo yako, unaanza kutafakari ukuu wa Mungu katika roho. Na kama uko hauko katika mwili, akili yako inanyamaza, viungo vyako vinanyamaza, maanake vinatiishwa, maanake unawasiliana na Mungu katika roho. Kwa hivyo kazi ya roho ya mwamini ni kufanya mawasiliano na Mungu. Tunapokwenda katika nyumba za ibada au mahali popote tulipo, kazi ya waamini wa Kristo ni kumtafakari Mungu katika ukuu wake kwa njia ya maombi, na tukiomba katika roho, si kwa njia nyingine iwayo yote. Makelele hayasikiki kwa Mungu, bali roho ya mwanadamu au roho ya mtu huweza kuwasiliana na Mungu, kwa sababu Mungu ni roho, na wale wanaopaswa kumtafuta au kumuita au kumuona lazima wawe katika roho. Unajua, hatuwasiliani na Mungu kwa kutumia mwili. Mara nyingi mili inatumika kutembea, kuna maombi ya kutembea, kuna maombi ya kukaa, kuna maombi ya kupiga magoti, kuna maombi, yani kwa njia nyingine ya za kimwili tunaweza tukawa tunavifanya vitendo vya mwilini, lakini havifanyi mawasiliano yoyote na Mungu, kwa sababu mwili huu hauwezi kumkaribia Mungu. Kinachomkaribia Mungu ni roho yako. Kwa hiyo tunapowasiliana na Mungu hatuwasiliani katika mwili. Kuna watu wanafanya maombi kwa kurukaruka, kwa kujitupatupa, kwa kurusharusha mikono na kadhalika, wakidhani kwamba wanawasiliana na Mungu. Tunatumia viungo kama njia ya mamlaka katika ule ulimwengu mwingine wa upinzani ambao unaitwa ulimwengu wa roho wa giza, na tukikemea mapepo kwa kutumia ishara za mikono na maneno tunayoyatamka. Lakini tunapokuwa katika ulimwengu wa roho tukiwasiliana na Mungu, hatuhitajiki hata kutumia viungo vyetu ili kumwonyesha Mungu ishara kwamba tunaomba. Kwa hivyo nafsi zetu hazitumiki, au hiyo nafsi yako haitumiki kuwasiliana na Mungu. Kinachotumika ni roho au moyo.
Sasa moyo tutakuja kuona nini maana ya moyo na roho ni nini, ili tuweze kujua wakati tunapokuwa tuko mbele za Mungu katika kuabudu Mungu, nini ambacho kinawasiliana na Mungu? Ni roho pamoja na moyo, kwa sababu ndani ya moyo ndiko kuliko na roho. Na Mungu anaitaka mioyo aweze kuibadilisha, kuigeuza, kuitahiri ili imwelekee yeye, impende yeye, na Mungu apate kutukuza. Tunaweza tukajifunza kwa Yesu. Yeye aliweza kuwasiliana na Mungu mara kwa mara kwa kuwa alikuwa mtu wa rohoni. Na kwa lugha nyepesi tunaweza tukasema kwa roho ya Yesu ilikuwa connected au imeungamanishwa na Mungu kwa mawasiliano. Kwa mfano, mwanadamu na mwanadamu wanawezaje wakawasiliana katika ulimwengu wa roho? Kwa mfano, mimi hapa ninaweza nikawa hapa Kahama, studio za Divine, lakini ninamuona mtu aliyeko Dar es Salaam au aliyeko Mwanza. Katika kuwaza, maana yake ninaondoka katika mwili, ninamuona mtu akiwa mbali, pengine anateseka au ana mahitaji. Roho yangu inaanza kuugua kwa ajili ya yule mtu. Na kwa sababu ya yale mahusiano na mawasiliano katika roho yanaweza yakawa connected na mtu yule ambaye ninahitaji kumuombea. Na ndio maana utaona ukimuombea mtu akapokea uzima au akapokea uponyaji, ni kwa sababu ya ile nguvu ya mawasiliano au nguvu ya maunganisho, connection. Na tunaona hata Yesu alikuwa connected masaa yote au majira yote na Mungu wake, na ndio maana aliweza kusikiliza zaidi kila ambacho Mungu alikuwa akimuongoza kukifanya. Tunapozungumzia habari ya mawasiliano, ni ulimwengu wa roho wa nuru ambao na wao wanaouishi huweza kuwa katika maunganiko au mawasiliano ya moja kwa moja bila kuwepo kukatishwa. Na ndio maana utakuta watu wengine wanaweza kuwasiliana na Mungu kwa muda mchache, wakajibiwa, wakapewa mahitaji yao kwa sababu ya yale au mfumo wa yale mawasiliano. Tuchukulie mfano, simu hii ninayoitumia ina line ya simu. Line ya simu kama haina salio haiwezi kufanya kazi. Sana sana itapokea message, itapokea mwito wa yule anayenicall au anayeniita. Hii simu ambayo inaitwa simu, hili ni jumba, ni ganda lililobeba simu, na ndio maana inaitwa simu kadi. Kwa hiyo kuna kadi, kuna simu na kuna jengo ambalo ni jumba. Mwanadamu naye yuko katika vitu vitatu kama nilivyoweza kuainisha kwamba mwili ni ganda au ni jengo, nafsi ni ile kadi ambayo inaweza ikapokea mawasiliano na kama ina chaji. Kwa hiyo tunaona nafsi ya mwanadamu inaweza ikawa ni kadi, lakini simu yenyewe haionekani. Ndio ile nguvu ya mawasiliano iliyomo ndani ya ile simu kadi, ikihusisha simu ganda lenye betri moto. Kwa tunaona hapa mwanadamu anapokuwa connected, na ndio maana ukienda sehemu ambayo haina mtandao, ule mtandao unakata, huwezi kupatikana. Ndio maana mwanadamu anatakiwa kuwa katika ulimwengu wa roho ili aweze kuwa connected wakati wote, kusikiliza kila ambacho Mungu anataka akifanye. Ndio maana tunamuona Yohana anapelekwa kwenye kisiwa cha Patmo katika roho, Lakini alikuwa katika mwili, ila mwili hakuuona. Kilichokuwa kinawasiliana na Mungu ni roho yake, sio nafsi. Nafsi ni kadi ambayo inaweza ikapokea mawasiliano hata kama una vocha, una salio. Tukaone kitu cha tatu, kazi ya roho. Kazi ya roho, cha kwanza ni mafunuo, kazi ya pili ni mawasiliano, kazi ya tatu ni dhamiri. Na somo linalohusu dhamiri yako, na nataka nitafsiri kidogo juu ya neno dhamiri. Maana yake ni nini? Dhamiri ni nia ya ndani ya mtu au utu wa ndani wa mtu. Ndio maana kuna kitu kinaitwa dhamiri. Biblia huweza kutumia, hasa Biblia ya Kiingereza inazungumzia neno dhamiri kama mtu wa ndani. Ile dhamiri. Dhamiri husema ndani ya mtu, ndio inayomuongoza. Mfano, tuangalie hapa wale watu wanaotaka kumwangamiza yule waliotaka kumwangamiza yule mwanamke aliyefumaniwa wakati akizini. Walitaka kumwangamiza, na walipofika kwa Yesu, Yesu aliwaambia, asiyekuwa na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza kumtupia jiwe. Kisha wale watu wote wakakimbia mbele yake. Kile kilichowafanya wakimbie ni dhamiri zao ziliwashuhudia kwamba na wao pia ni watenda dhambi, tena watenda dhambi wakubwa kuliko huyo mwanamke aliyekamatwa akizini. Hebu tuone Wakorinto wa kwanza sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza.
Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza. Basi ndugu zangu, mimi nilipokuja kwenu sikuja niwahubiri siri ya Mungu kwa ufasaha wa maneno wala kwa hekima. Maana naliazimu nisijue neno lolote kwenu, ili Yesu Kristo naye amesulubiwa. Ila Yesu Kristo naye amesulubiwa. Na
Twende mstari wa 10.
lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu.
Maana ni nani katika binadamu ayajuae?
Maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu.
Lakini sisi
Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliokirimiwa na Mungu.
hatukuipokea tuliokirimiwa na nani? Na Mungu. Kwa hiyo tunaona Roho wa Mungu anatujulisha tujue tuliokirimiwa na Mungu. Na ndio maana unakuta watu wanahangaika kwa sababu hawaongozwi na Roho wa Mungu, wanaongozwa na mwili na nafsi ambayo haitakwenda kwa Baba wala haitaenda katika uzima wa milele. Nafsi ikisha kupokea taarifa, ufikiri au ufanyia tafakuri au ufanyia maamuzi, lakini ikiwa roho wa mtu au roho ya mtu ikiwa imempokea Yesu, maamuzi yale ya nafsi yanaweza yakabatilishwa na roho pamoja na Roho wa Bwana ukaleta maamuzi mengine. Ndio unakuta watu waliookoka wanafanyia maamuzi kwa utaratibu, kwa hekima za kiungu, na wanakuwa na waungwana wapole, wanana, ambao ndani yao hawana hulka ya kinyama. Unakuta mtu ambaye hajaokoka, yani matendo yake anayoyafanya, yani roho yake kama mtu haijaokoka, hata kama ameokoka, yani ameokoka, amehamia kwenye dini, ameongoka, mambo yake ni ya kinyamanyama. Tunajifunza kiimani. Jambo la kwanza ni lazima uokoke ili roho yako iweze kufanya maamuzi sahihi.
Mwili upate kutiishwa na Roho wa Mungu au Roho wa Kristo. Hili ni jambo la muhimu sana, mwana wa Mungu unayenisikiliza. Lazima uokoke ili roho yako iokoke, ipate kuongozwa na Roho, sio nafsi. Ni muhimu kuwa mtu wa rohoni. Tunaposema mtu wa rohoni ni kuacha mwili usikutawale, kuacha nafsi isikutawale, bali Roho wa Mungu akuongoze. Ndio maana unakuta watu wengi wanatofautiana katika mambo mbalimbali. Kuna watu wapole, kuna watu wana roho nzuri, kuna watu wana roho mbaya. Yaani hata umsaidie nini hawezi kukushukuru. Huyo ni mtu wa mwilini. Hata umtendeeje jambo jema hasemi asante. Ni roho la mwilini hilo, ni roho la mwilini hilo, likutoke katika jina la Yesu. Unakuta kitu kimeharibika ukitengemezi tena. Unakuta kitu kimedondoka unakiacha hapo, unasema si wapo. Hilo ni roho la mwilini hilo, likutoke katika jina la Yesu. Biblia tumesoma pale Warumi 8:14. Kwa kuwa wale wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Unaongozwa na limwili ambalo kazi yake ni uharibifu, ni mauti, au unaongozwa na Roho wa Mungu? Wewe ni mpole, wewe ni mnyenyekevu wa moyo, wewe ni mtu ni muungwana, unapenda watu, uko tayari kwa ajili ya kazi ya Mungu. Ukiambiwa nenda kutumika kwa ajili ya kazi ya Mungu, uko tayari. Lakini ukiwa na liroho lile la adui, lile la mwili, la dunia, utapinga, utakuwa mguruguru. Yaani kila unachoambiwa wewe unakipinga, kwa sababu limwili halitaki mambo ya rohoni. Tatu, kataa matendo ya mwili kama tulivyosoma ile Wagalatia 5:19, kwa msaada wa Roho Mtakatifu, na kuacha kuhurumia mwili wako pale unapofanya kazi ya Mungu. Usilihurumie. Kuna watu waongo, mimi nawajua, hata wengine wanajiita watenda kazi. Yaani anaweza akatoa ahadi za mdomoni, lakini asitimize kile ambacho Mungu amemtaka akifanye. Nne, utoe mwili wako uwe dhabihu ya kumpendeza Mungu. Soma Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu. Ndiyo ibada yenu yenye maana mbele za Mungu. Kuitoa miili, kuutoa mwili, kuutumikisha kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Wakorinto wa kwanza sura 15 mstari wa 44. Soma hapo.
Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 44. Hupandwa mwili wa asili, hufufuliwa mwili wa roho.
Upandwa mwili wa asili hufufuliwa mwili wa roho.
Ikiwa uko mwili wa asili, na wa roho pia uko.
Ikiwa uko mwili wa asili na roho wa roho uko, umeona? Kwa hiyo huu wa roho ndio tunaozungumzia. Kwa hiyo najua mwana wa Mungu leo umeweza kujijua, kujitambua. Mtu ni nani? Ni roho ambaye amekamilishwa katika vitu vitatu: mwili, nafsi na roho. Binadamu kwa nje, kwa asili ni mwili wa asili wa kutoka udongoni, na mwili wa kutoka mbinguni ndiyo roho, ndiyo mtu wa asili aliye halisi asiyeonekana. Mungu akusaidie usiyafate matendo ya mwili na wala usipende dunia ukawa adui wa Mungu. Mpende Mungu kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Mungu akutie nguvu ili uweze kuyajua haya, upate kumpendeza Bwana, siku za maisha yako zipate kuongezeka. Chagua uzima ili upate kuishi, badala ya kuchagua dunia ambayo imebeba mauti ukafe. Maanake nafsi ya mtu, roho yake vyaweza kupotea kwa sababu ya kukataa Mungu alichokiagiza. Lile Mungu analokuagiza ulitende, basi uliishi kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Mungu akubariki Tukutane majira ya saa 8:30 kwenye maombi.